Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tuko katika mwezi wa Muharram, ningependa tukumbushane jambo muhimu sana ambalo limekosekana katika baadhi yetu sisi katika Waislamu wa zama hizi, na si jenginelo bali ni husnu taamul, muamala uliokuwa mzuri baina almuslimin, muamala uliokuwa mzuri kati yetu sisi Waislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo hili limekosekana kati yetu. Mtu hulazimisha vile alivyokuwa yeye aamiliane na mwenzie hivyo hivyo, bali hatambui kwamba kuna hali fulani unatakiwa ubadilishe muamala kuamiliana na mtu mwingine kulingana na vile alivyo. Ndugu zangu katika imani, husnu taamul ndiyo jambo kubwa sana katika maisha yetu, kwani katika kuiarifisha husnu taamul na kutoa maana ya husnu taamul, huwa an yuamila al-insan al-akharina bima yuhibbu an yuamiluhu huwa, ni mtu kuamiliana na watu wengine, ni mtu kuwatendea watu wengine bima yuhibbu an yuamiluhu bihi, kwa yale ambayo anapenda yeye afanyiwe. Hebu tizama hicho unachomfanyia wewe unakiridhia? Je, nikifanyiwa mimi nitaridhika? Mimi namfanyia kitu cha sampuli hii, je, anaridhia? Au nikifanywa mimi naridhia? Kwa hiyo husnu taamuli ni kuwafanyia watu muamala na kuwatendea watu wengine yale ambayo wewe unayaridhia. Ukifanyiwa wewe utaridhia, basi mfanyie mwenzio mambo ya namna kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala amezungumza kwa kitabu tofauti tofauti kuelezea namna gani, vipi tunaamiliana katika biashara, vipi tunaamiliana katika maisha haya kila siku, katika mujtama. Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameelekeza vipi tunaamiliana. Allahu tabaraka wa taala anasema katika Quran, katika Suratul Baqara, waqulu linnasi husna. Allah tabaraka wa taala anatuambia sisi Waislamu kwamba waqulu linnasi husna, nasemeni kuambia watu au wazungumzisheni watu maneno yaliyokuwa mazuri. Hebu angalia leo wewe Muislamu mwenzio ukakukosea kidogo, lakini maneno ambayo yanayokutoka la qimata la, hayana hata nafasi, hayafai kabisa Muislamu kumwambia mwenzio, kwani Allah tabaraka wa taala amewaambia Waislamu na waumini kwa ujumla, waqulu linnasi husna, semeni nyinyi Waislamu waumini mnaompenda Allah tabaraka wa taala maneno yaliyokuwa mazuri, kwani kutenda au kusema maneno yaliyokuwa mazuri ndiyo katika muamala ambao dini yetu inatuelekeza. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika amalia dawa, alipokuwa akiwalingania, kulikuwa na vitu mbalimbali anavyokutana navyo. Kuna wale ambao Makuraishi na sio Waislamu makafiri wakimletea maneno yaliyokuwa sio mazuri, lakini Allah tabaraka wa taala anamuelezea kunako husnu taamuli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao walikuwa wageni katika Uislamu, akawaambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambayo unawalingania wanakuletea maneno magumu, wengine wamefika wakati kukuita wewe mchawi, wamekuita mwanawazimu, chizi, lakini fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rehma inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala umewafanyia upole. Ndugu zangu katika imani, unaweza kuta maduati wa zama hizi vijana hawana hikma katika amalia dawa. Mtu anamlingania, analazimisha wakati ule ule alipomwambia aitekeleze, hali ya kuwa dawa haiko hivyo. Dawa ina tadaruji, mdogo kidogo kidogo. Leo umemlingania, kesho unamlingania, kesho kutwa, mpaka mwenyewe anahisi kwamba yeye hichi ninachokifanya pia sio kizuri. Lakini mtu analazimisha, umemkataza leo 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 aache afanye ambalo unalitaka. Hiyo sio amalia dawa, sio ulinganizi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepitia mambo mengi, lakini kwa rehma kutoka kwa Allah aliwafanyia upole wale ambao walikuwa wakimrejeshea maneno ambayo sio mazuri. Lakini Allah akaendelea, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfadhu min hawli, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa msusuavu na mgumu wa moyo, angekuwa mkali na ana usulubu mgumu, lamfadhu min hawlik. Mtume Allah anamwambia Mtume wa watu wako wote au waliokuwa wakiwalingania wangekukimbia. Lakini utaratibu, husnu taamul bainahum, kuamiliana nao vizuri, imekuwa ni sababu ya wale watu kutoka katika shirki kuingia katika tauhid. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ana wa ant min babi aula, mimi na wewe ndiyo tunastahiki zaidi kufanya muamala uliokuwa mzuri kati yetu. Ndugu zangu katika imani, fa'fu anhum wastaghfir lahum, wasamehe na watakie msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Mal asaf, mtu anakosewa kwa kitu kidogo, kumsamehe mtu hamsamehi, anachukua muda mkubwa kabisa hasemi na ndugu yake, hali ya kuwa dalili na hadithi zinajulisha mtu kumwama ndugu yake zaidi ya masiku 3, mmoja wao akifa ingia motoni. Lakini mal asaf, sisi Waislamu ambao tumebeba nembo hii ya Uislamu ndio tunafanya aksil Islam, yale yaliyokuwa nyume na Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tuamiliane na ndugu zetu muamalatan tayyiba, tuamiliane na ndugu zetu miamala iliyokuwa mzuri. Ndugu zangu katika imani, pamoja na kwamba aliamrishwa na Allah tabaraka wa taala awasamehe na atakie msamaha, Allah akaendelea kumwambia washawiruhum fil amr, kaa nao meza moja, shauriana nao. Kuna jambo ambalo linahitajika mushawara, kushauriana, basi kaa nao. Ndugu zangu katika imani, kuna Waislamu hivi leo familia moja hawashauriani, hawana hata vile vikao vya mara moja kwa mwezi kushauriana kwamba ili gurudumu la familia, kuna mtu fulani maisha yake hayaeleweki, tunamsaidiaje ndugu yetu? Hakuna, bali tumekuwa na ile anania kwamba mimi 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 peke yangu. Kwani yeye alikuwa wapi wakati watu wanafanya kazi? Tulimwambia asome, kwa nini hakusoma? Maisha hayahitaji namna kama hiyo, bali husnu taamuli wa husnu almuashara baina almuslimina huwa amlu almatlub. Kuishi vizuri na kuamiliana kati ya Waislamu ndilo jambo linalotakikana kwetu sisi. Ndugu zangu katika imani, leo maduati wanashindwa kutumia usulubu alhakim, usulubu wa hikma na usulubu uliokuwa umenyoka. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hebu angalia zama za leo, vijana kutoana katika manhaji ni jambo ambalo la kawaida. Huyu sio katika sisi, huyu sio katika sisi, huyu hatufai. Hali ya kuwa ulikuwa una uwezo wa kumwendea na ukamwambia, ndugu yangu, hili katika misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa hili haliko, lakini hatufanyi hivyo, bali tunamchukulia manabi, tunapanda kwenye mimbar, tunaweka darsa, darsa yenyewe haisomeshi bali inakuwa ni rududi. Ndugu zangu katika imani, tutakuja kuulizwa kwa neema hii ya Uislamu. Vipi tumeutumia Uislamu wetu katika kupeleka mbele gurudumu la Uislamu? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuonyesha kwamba vipi mtu anaamiliana na Muislamu mwenzie. Huruma unatakikana kwa Muislamu baina ya Muislamu mwenzie. Anasema rahimallahu rajulan, Allah amemrehemu mtu ambaye samhan idha baa, anapofanya amalia tijara, anapofanya amaliyatul bay, anapofanya miamala ya kibiashara, anakuwa samhan, anakuwa ni mpole, anakuwa na maneno mazuri, hatumii tadlisi wala ghishi fi amaliyati tijara, hawi muongo katika ile biashara, wala hafanyi tadlisi ya kuweka vitu vikaonekana vizuri kumbe si vizuri. Allah amemrehemu na amemwonea huruma yule mtu ambaye anapofanya amalia tijara, anapofanya biashara ya kuuza na kununua, basi yeye anafanya katika vile ambavyo inavyotakikana. Ndugu zangu katika imani, pia akasema wasamhan idha iqtada, lakini wakati mwingine anapohukumu kati ya majambo, kunapohitajika sulhu, kunapohitajika qadhaa ya kitu fulani, basi anahukumu kwa upole na vile inavyotakikana. Ndugu zangu katika imani, leo mtu anakosea kitu kidogo, unashindwa kumwendea au kumwita ukamwelekeza, bali unatumia tu wale watu kusema mtu fulani huyo, hata ukimwita akusikilize. Swali linakuja, ulishawahi kumuita hata siku moja? Umeshakaa kuzungumza naye hata siku moja ukaona ana shida gani? Lakini sisi ni tunakata, tunasema yale ambayo hatuna akini nayo. Ndugu zangu katika imani, upole, kuamiliana na ndugu yako kwa kutumia usulubu wa upole. Ndugu zangu katika imani, upole umekosekana katika baadhi ya familia za Uislamu. Leo mtoto ana hiari akae na mama yake amwelezee shida zake, lakini sio babake. Kwa sababu gani? Baba akitoka kazini akirudi, yeye muda wote amekasirika, wala hana tamaduni ya kwamba ngoja nikae na watoto wangu tuzungumze, nitie story kidogo zilizokuwa mzuri, wacheke, tuwe karibu. Hana hiyo.
Bali akija yeye ni mkali. Hata kama anamwamrisha yule kijana wake, basi anamwamrisha kwa usulubu mgumu kiasi kwamba mtoto ana shida, anataka mwendee babake, anaogopa, anapitia kwa mamake. Ndugu zangu katika imani, huu sio muamala mzuri kati ya familia. Kuwa karibu, kuwa laini aljanib, kuwa upande fulani ni mlaini katika familia yako na upande fulani kuwa mgumu kidogo, ili kutengeneza ile maisha ya familia. Lakini malasaf Waislamu au akina baba wameshughulika, amechoka, anashindwa hata kutenga muda kukaa na familia yake. Ndugu zangu katika imani, hayo siyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea upole unakuweje. Anasema inna rifqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, upole hauwi katika kitu isipokuwa kitu kile kinapambika, kwamba kinaonekana ni kizuri. Wala yunza min shay'in illa shana, lakini wakati huo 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 upole ambao umepamba kitu, basi ndio huo huo huondoka kwa sababu ya jambo baya. Kwa sababu gani? Mzazi akiwa mkali, mtoto hawezi kumfuata. Wakati wote akiingia mzee, wakati wote yeye kashakuwa ni muoga, anaogopa hata kufanya majambo yake. Lakini akiwa katika lainul janib, mpole kiasi fulani mpaka watoto wanampenda, basi inakuwa ni sababu ya kutengenea ile familia. Ndugu zangu katika imani, tuwe wapole katika kuamiliana na kati ya ndugu zetu. Tunajua, tunatambua kuna watu wana mambo ambayo sio sahihi na mambo magumu sana kuamiliana nao, basi tuamiliane nao kwa kadiri ya haja, vile ambavyo tunahisi tukiamiliana nao inakuwa ni sababu ya wale kutengenea. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia huko, bali mpaka katika kuelezea mayatima, mtu amesimama na amiliana na alea mayatima, pia amepewa nafasi ya kwamba aamiliane bihusni taamuli, kwa muamala uliokuwa mzuri, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaahidi kuwa pamoja naye mtu ambaye atakayesimama na yatima. Vipi unaamiliana na huyo yatima? Malasaf, kuna Waislamu wanadai kwamba wanalea mayatima, kumbe wanafanya majambo yasiyokuwa sahihi. Watambue kwamba hilo wanalichukua ni kaa la moto ambalo wanalichochea kwa nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilul yatim, mimi na yule ambaye anayemlea yatima kahataini fil janna, nitakuwa hivi hivi peponi. Nani ambaye hataki suhba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani hataki kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini sasa hivi walillahi alhamdu imepungua. Ilikuwa kuna dhahiri inatambulika kwamba mama kambo ni mama ambaye anayetesa yatima. Ndugu zangu katika imani, kulea yatima, ukamwonea huruma yatima, ukaishi naye vizuri, ukaamiliana naye vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi kuwa naye karibu. Nani hataki jambo hilo? Bali imekuwa sasa hivi mayatima wana vituo maalumu vya kulelewa. Sio kwamba kwenye familia mimi nina uwezo naweza kumchukua ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu, nikasimama naye mpaka akakua na yeye akasimama, lakini malasaf sisi hatufanyi majambo hayo. Tambue ndugu zangu katika imani, tutakuja kuulizwa kwa neema tuliokuwa nayo. Allah amekuruzuku 100, 200 ambayo ungeweza kumchukua mtoto wa kaka yako, mtoto wa ndugu yako, ukasimama ukamlea, wewe ukufanya jambo hilo, kisa ulikuwa na ugomvi na ndugu yako. Tambua utakuja kuulizwa kwa neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Asichukue fursa kwamba ana hiari ndugu yake Muislamu ateseke akamsaidie kafiri ambaye anaipiga vita Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, asimdhulumu wala asimsalimishe kwa adui yake. Lakini sisi hatupendani kati yetu. Almahabba bainana dhahaba wa marra, mapenzi kati yetu sisi yameondoka. Muislamu anamchukia Muislamu mwenzie mpaka kufika watu wengine kusema bora mimi nikae na kafiri Mkristo bora kuliko kukaa na Muislamu mwenzangu, kwa sababu nikikaa naye tutakosana. Ndugu zangu katika imani, hayo siyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kuelezea kisa cha mtu mmoja mfanyabiashara. Kulikuwa na mfanyabiashara, Allah tabaraka wa taala amemchagua yule mfanyabiashara kuwa na takwa na hikma na fiqhi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana tajirun yudinu nnas, Kulikuwa na mfanyabiashara anawadai watu. Mfanyabiashara amekopesha bidhaa zake, watu wanadai, lakini faidha raa muasira, katika hawa wanaowadai alikuwa akimwona yule ambaye amedhikika hawezi kulipa lile deni, qala lifitiani, huwa anasema kuambia vijana wake, anawaambia tajawazu anhu, msameheni. Anaona kwamba huyu hata nikiendelea kumdai bado atakuwa ni mwenye dhiki. Anasema kuambia vijana wake wa kazi kwamba mtu huyo msameheni, laalla Allahu an yatajawaza anna, huenda Allah tabaraka wa taala na sisi akatusamehe. Huu ni muamala amaliyati tijara, hapa katika miamala ya kibiashara. Ndugu zangu katika imani, unamkuta Muislamu anamdai mwenzie shilingi 1000, 200 na anajua yule mtu ana dhiki, anang'ang'ania kwamba nilipe pesa yangu, hali ya kuwa angelisamehe Allah tabaraka wa taala naye angemjalia kuwa katika fungu lake la sadaka. Hivyo bwana huyu alikuwa akiwadai watu, akiona yule mtu amedhikika alikuwa anawasamehe. Lakini Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatajawaza Allahu anhu, ikawa ni sababu ya kule kumsamehe yule mtu, naye Allah tabaraka wa taala akamsamehe. Ndugu zangu katika imani, huu ni miongoni mwa miamala ambayo Muislamu anatakiwa amiliane na ndugu yake. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno hayo. Hebu angalia leo Waislamu hawana majirani. Mtu yeye ni yeye na familia yake, hana jirani kwa sababu ya adamu husnu taamul, kukosekana muamala mzuri kati yetu. Ndugu zangu katika imani, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua nafsi yake nini anachokitenda. Basi angalia vipi au wapi ulipokosea mpaka unakosa kuamiliana na ndugu zako Waislamu. Kwa hiyo yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala asimuudhi jirani yake, na yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala amkirimu jirani yake, na yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala aseme maneno yaliyokuwa kheri, kama hana la kusema basi anyamaze. Aqulu ma tasmaun. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwan illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ahbabiya fil aqidati wal iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi maratan thaniya liannahu sababu alfawzu fi hadhihi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili kushikamana na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani maisha yetu yamejengeka na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tunaendelea pale tulipoishia katika khutba ya kwanza, husnu taamul, kile unachopenda wewe ufanyiwe basi mfanyie mwenzio, na kile ambacho hupendi kufanyiwa basi wewe usiwe ni sababu ya kumfanyia mwenzio mambo ya namna kama hayo. Ndugu zangu katika imani, hebu tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana vipi na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maukifu zaidi ya mbili tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana akiwabeba watoto aliyakuwa yuko ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana akiwabeba watoto, akiwachumu, akiwa nao karibu na kuonea huruma watoto. Lakini sisi hebu tuangalie hapa watoto wetu ambao hata shule hawendi, lakini washakuwa wakubwa wakubwa, hatuwaoni misikitini, eti bado wadogo au watafanya fujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wajukuu zake Hasan na Hussein walikuwa wakifanya fujo, lakini alikuwa akiwachukua msikitini. Ndugu zangu katika imani, watoto tuliokuwa nao tutakuja kuulizwa. Leo mzazi hajali mtoto ameswali au hajaswali, hajali kabisa, wala haulizi wala haoni kwamba ni tatizo hilo. Tambue ndugu zangu katika imani, hawa watoto tuliokuwa nao ni amana ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alionekana akimbeba Umama binti Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana siku moja amembeba Umama hali ya kuwa anaswali, anaposujudu anamweka chini, alafu akiendelea na swala anambeba. Hebu jiulize, hata kama unaswali sunna nyumbani, je, umeshaswali na mwanao ukamwambia njoo swali hapo?
Wakati mwingine hata mke hujui kama anaswali au haswali, umenyamaza kimya. Ndugu zangu katika imani, maisha yatatengenea vipi kama ibada tumezipuuzia? Hatuweza kutengenea, kwa sababu jambo la kwanza mwanadamu atakaloulizwa ni ibada. Ikitengenea ibada, basi matendo yake mengine yote yatakuwa yametengenea. Tujiulize majumbani mwetu, ibada inatengenezeka? Bali insanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu katika imani, tuone wanachuoni na salaf vipi walikuwa wakiamiliana. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim ibn Adham ana maneno yake, anasema makarihta linafsika fala taatihi ila ghairika, kile ambacho unachokichukia wewe kwa nafsi yako basi usimfanyie mwenzio. Makarihta linafsik fala taatihi lighairika, kila unachokichukia kwa nafsi yako basi usimfanyie muislamu mwenzio. Kwa nini umfanyie kwa wewe ulikuwa ukipendi? Ndugu zangu katika imani, Urwa ibn Zubair ana maneno naye mashuhuri na mazuri, anasema litakun kalimatuka tayyib waliyakun wajhuka munbasita takun ahabba ila nnas mimman yutihim al-ata. Ibn Zubairi huyu ana maneno yake mazuri kabisa, anasema kuwa litakun kalimatuka tayyiba, kuwa maneno ambayo unaambia wenzio ni maneno mazuri, mpaka watu wakafika wakati wanakupenda, unasema nao maneno yaliokuwa mazuri. Waliyakun wajhuka mumbasita, na kuwa uso wako ni wenye bashasha unapokutana na ndugu yako. Anasema takun ahabba ila nnas mimman yutihim al-ata, utakuwa wewe ni mwenye kupendeza kwa watu kuliko hata yule ambaye anayetoa kuwapa vitu. Kuwa wewe maneno yako ni mazuri, kwani kusema maneno yaliokuwa mazuri kumwambia ndugu yako ni sadaka, na kukutana na ndugu yako aliyakuwa una bashasha kwako wewe ni sadaka, kwa sababu kufanya hivyo ahabba ilaik mimman yutihim al-ata, atapendeza mtu huyo kwako wewe kuliko hata kule kutanguliza vitu. Ndugu zangu katika imani, mapenzi hayatengenezwi kwa kutoa vitu, bali mapenzi yanatengenezwa ule ukaribu wa husnu taamuli kati yetu. Umekutana na ndugu yako una bashasha, hata wakati fulani ana humumu, kwa kule kumchangamkia kwako wewe inapelekea sababu yeye kupungukiwa yale katika yale alikuwa nayo katika mawazo. Ndugu zangu katika imani, Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah ana maneno yake, anasema man arafa nnas istaraha, yule mtu ambaye atakayewatambua watu basi atastarehe. Kwa sababu gani? Anajua huyu namwendea kwa staili gani na yule naishi naye kwa staili gani. Kwa hiyo utastarehe kabisa. Lakini shida, Muislamu analazimisha amiliane na mtu vile vile, sivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana kulingana na watu wa sampuli ilivyo. Ndugu zangu katika imani, Sufyani Thauri anasema idha arafta nafsaka fala yadhurruka ma qila wa qala, ukishajitambua wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini, uishi vipi na watu, hayatokudhuru yale maneno yanayosemwa, fulani bwana mgomvi, fulani hawezi kuishi na watu, lakini wewe ukajitambua vipi naamiliana na mtu huyu, hayatokudhuru maneno yasemayo. Ndugu zangu katika imani, tuamiliane na ndugu zetu muamala ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza na Allah tabaraka wa taala ametufahamisha. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu yamezungukwa na vitu vya sampuli kama hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha na anatufahamisha, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhila aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'min billahi wal yawmil akhir waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman ahabba an yuzahzaha anin nar, yule ambaye anayetamani na anataka kuokoka na moto wa Allah tabaraka wa taala, yule ambaye anaamini kwamba moto upo na anaamini kwamba atakuja kufufuliwa siku ya Kiyama na anataka kuokoka na huo moto wa Allah tabaraka wa taala, wayudkhila aljanna, akawa ni sababu ya kuingia peponi, faltati imaniyatu, yakamjia kifo chake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, hali ya kuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, waliyati ila nasi alladhi yuhibbu, basi ayalete na ayafanye kwa watu alladhi yuhibbu an yu'ta ilai, basi ayafanye yale ambayo anapenda yeye afanyiwe. Kama anaamini kwamba kiama kipo na atakuja kusimama, Basi awafanyie watu yale ambayo yeye anayaridhia. Usimfanyie mwenzio, muislamu mwenzio, yale ambayo wewe ukifanyiwa pia huridhii. Ndugu zangu katika imani, hii ni tahadhari kubwa kubwa ambayo tunaipata katika hadithi hii kwamba leo upo umemkera ndugu yako, husemi naye, tambua hasara, waliyadhu billah, ni hasara kubwa ambayo utakayoipata wewe. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, mshairi anasema man qaddama alkhairi yalqa alkhairi yasbiquhu, yule ambaye atakayetanguliza kheri ataikuta kheri imemtangulia. Wasaufa yalqa tawafiqan wa tashila, lakini hiyo kheri atakutana nayo hali ya kuwa amefikiana nayo na pia ni nzuri na nyepesi. Waman amala nnas fi tibin yutabu lahu, yule ambaye atakayeamiliana na watu kwa muamala mzuri, basi na yeye watu watamfanyia vizuri. Waman nawa sua yauman nala tankila, yule ambaye atakayenuia siku moja kufanya ubaya, basi atakutana na adhabu na majambo yaliyokuwa mabaya. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni wale wenye kusikia na kuyafanyia kazi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma nas'aluka husnul khatima ya rab برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وأقم الصلاة.